Hii ni habari ambayo imetokea siku kadhaa zilizopita, lakini naamini kwamba watu wengi sana imewapita kwa sababu imetokea Instagram na inamhusu Mwana FA pamoja na Lady Jaydee. Unafahamu kwamba Lady Jaydee na Mwana FA walikuwa marafiki sana miaka ya nyuma na wakafanya nyimbo takriban 4 ambazo Mwana FA alimshirikisha Lady Jaydee. Msiache Kuongea, Hawajui, Alikufa kwa Ngoma, zote hizi ni ngoma za Mwana FA ambazo alimshirikisha Lady Jaydee na zote zilikuwa hit. Lakini pia marehemu Mangwea aliwashirikisha Lady Jaydee pamoja na Mwana FA katika wimbo wake ambao unaitwa Sikiliza, na wenyewe ukawa hit. Lakini mwaka 2013 ugomvi mkubwa sana ukaibuka kati ya JD pamoja na Mwana FA, na ugomvi huu ulikuwa umesababishwa zaidi na ule ugomvi wa Clouds Media pamoja na Lady Jaydee. Na kwa sababu wakati huo wa Mwana FA alikuwa karibu sana na Clouds na hasa hasa Ruge, basi moja kwa moja akawa amemuingiza pia Mwana FA katika ugomvi huo, na ilikuwa ni noma noma kweli kweli, ilikuwa ni uadui mkubwa. Na nakukumbusha kwamba Juni 14 mwaka 2013 wawili hao wote waliandaa show ambazo zilishindana. Mwana FA alikuwa na show yake ambayo aliita The Finest, ambayo ilifanyika Makumbusho Posta jijini Dar es Salaam, ambapo ilikuwa ni show fulani hivi alikuwa na wananjenje na wengine. Mimi nilikuwepo katika hii show, wakati huo nilikuwa Bongo 5, alafu vijana wengine wa Bongo 5 ambao walikuwa vijana wangu nikawa nimewatuma kwenda katika show ya JD ambayo ilikuwa inafanyika katika ukumbi wa Nyumbani Lounge, ambapo ulikuwa ni ukumbi ambao anaumiliki, alikuwa anapiga hapo bendi. So kulikuwa kuna hizo show mbili, The Finest ya Mwana FA, Makumbusho, halafu miaka 13 ya muziki tangu aanze muziki la JD ilifanyika pale Nyumbani Lounge, na zote bahati nzuri zilifana sana na kila mmoja aliondoka pale happy. So baada ya hapo ukawa umeuzuka ugomvi mkubwa zaidi, yani Lady Jaydee pamoja na Mwana FA wakawa kama paka na chui. Ungeweza kumuuliza, nakumbuka kuna vijana walimuuliza Lady Jaydee katika interview fulani, wakamuuliza kuhusu Mwana FA, aliondoka katika interview, yani interview ilikufa kwa sababu wamemuuliza kuhusu Mwana FA. Na Mwana FA vile vile ulikuwa ukimuuliza kuhusu JD ungeona sura yake inabadilika, ilikuwa ni kama hataki hata kusikia jina lake. Lakini wanasema wagombanao ndio wapatanao. Sasa hivi JD na Mwana FA wameonyesha kurudisha urafiki, na urafiki huu umeanza kwa kuoneshwa, huenda walikuwa washaanza kuyamaliza, lakini umeonyeshwa dhahiri juzi tu pale ambapo JD ameachia video wimbo wake I Miss You, na Mwana FA akaiposti video yake akipromote, akasema Lady Jaydee new music video I Miss You is finally out. Click link in her bio, JDJD, watch, share and enjoy. Karibu. Watu wakafurahi sana, yani wakasema wow, sikutegemea kama hawa watu watakuja kupatana. Kuliendelea na conversations zingine hapa ndani. Naamini kwamba hizi conversations ndizo ambazo unahitaji zaidi kuzisoma na kuzielewa kilichoendelea. Okay, so kilichoendelea ni kwamba kwanza Professor J, mbunge wa Mikumi na rapper ambaye amekuwa karibu pia na hawa watu wote wawili, akaandika that's true love. Miss you two guys, Mwana FA, JDJD and AY Tanzania kama tag. Alafu Mwana FA akamjibu baba. JD akawa amemjibu Mwana FA akamwambia kwamba more blessings, na Mwana FA akamjibu JD karibu sana, na akaweka picha ya love. Hiki ni kitu ambacho watu wamekifurahia sana, lakini haijaisha hapo. Pia AY akaandika manka we JDJD umetisha sana, Mwana FA akamtag pia. Alafu JD akasema unanitafuta tuma vocha. AY akamjibu tena Jide, na ngojea siku yetu ya nyama ndio nikupe vocha. Mwana FA akaongeza pia na yeye akawatagi AY na Jide akasema hakuna salamu kavu mjini, salamu na vocha, afu kicheko. So hiki ni kitu ambacho ndio kimetokea, naamini wengi walikuwa hawajafahamu hicho ndicho ambacho kimetokea. Mwana FA na JD sasa hivi urafiki umerejea, na pengine kuna nafasi ya kuja kuwaona tena Mwana FA pamoja na JD wakifanya ngoma nyingine. I can't wait for this. Na hamu kubwa ya kuona tena kolabo mpya kati ya Mwana FA na Lady Jaydee. What do you think? Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako hapo, na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS na tufollow katika Instagram kwa jina la Simulizi na Sauti.